Gani mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni kualike katika Dunia Duara, sehemu ambako tunakujuza yale yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, bila kusahau michezo na burudani. Mimi ni Lucia Wilbert, karibu. Rais Samia Suluhu Hassan ameuelekeza uongozi wa mkoa wa Njombe kuweka kituo maalum cha kulelea watoto katika soko kuu la Njombe kwa ajili ya watoto na wanawake wanaofanya biashara kwenye soko hilo. Justin Kosan na taarifa zaidi.
Samia ametoa agizo hilo alipotembelea na kuzindua soko hilo la kisasa akiwa ziarani mkoani Njombe, ambapo amewataka wanawake watakaokitumia kituo hicho kuwa tayari kuchangia huduma za kuwatunza watoto hao.
Nzuri. Tena nimeona wakina mama wengi huku na watoto migongoni. Kumbe angetokea mmoja au kikundi cha kina mama wakamegewa sehemu, wakaweka sehemu ya kuangalia watoto. Kwa hiyo watoto wote wakawa kina mama wewe. Haya, tusikilizane. Kwa maana hiyo, wakati mama yuko kazini na biashara zake, watoto wanashughulikiwa pahali pazuri, wanapata chakula vizuri, wanakuwa vizuri, wanapata elimu mapema zaidi hata ya ABCD, A, E, I, O, U, huku wanatunzwa vizuri. Kwani kombe mkurugenzi na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, katika soko hili angalieni nafasi nzuri, muidesign, muiweke vizuri, badala ya mama kukaa na mtoto mgongoni kutwa nzima. Hii itatuletea matatizo ya migongo baadaye. Watoto wawe wanatunzwa sehemu. Na kwa maana hiyo kina mama tusikilizane. Kwa maana hiyo itabidi mchangie kidogo kwenye matunzo ya watoto wenu, kwa sababu watoto wale watahitaji kubadilishwa pampers, watoto watahitaji uji na maziwa, wale wanaowatunza na wenyewe wanahitaji pesa ya sabuni. Kwa hiyo itabidi mchangie kishule chenu cha watoto, wakiwa wanatunzwa nanyi mnafanya kazi zenu.
Kwa upande mwingine, Rais Samia amewataka viongozi wa halmashauri zote nchini kutekeleza miradi mbalimbali na kuhudumia wananchi katika uongozi bora. Rais Samia yupo ziarani mkoani Njombe kwa siku ya pili na kisha ataelekea mkoani Iringa. Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.
Hiyo ni taarifa yake Justin Kosan. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imekwisha toa huduma kwa wagonjwa 11,242 wakiwemo watoto 1,600 wenye matatizo ya moyo katika kipindi cha Julai hadi Agosti mwaka huu. Hadija Saidi ana ufafanuzi wa taarifa hiyo.
Akieleza utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Profesa Mohamed Janabi amesema kati ya wagonjwa hao 4784 ni wanaume na 6458 ni wanawake, huku wagonjwa 10,926 wakitibiwa kwenye kliniki za taasisi hiyo.
Kwa upande wa ugonjwa wa kulaza, tumekwisha laza wagonjwa 316 toka mwaka huu wa fedha uanze, na kwa ujumla ni wagonjwa watatu tu tuliowapoteza katika hawa 316 ambao tumewalaza. Kwa wastani tunafanya upasuaji kutoka mwaka huu wa fedha uanze kwa wagonjwa wa kupasua kifua kabisa tunafanya kati ya wagonjwa 4 mpaka 5 kwa siku, na kwa kutumia tundu dogo ni kati ya wagonjwa 10 mpaka 15 kwa siku. Kwa kipindi hiki cha Julai mpaka hii Agosti 8 tumeshafanya upasuaji wa kufungua kifua kwa wagonjwa 63. Hawa ni pamoja na wale ambao tumewafanyia upasuaji katika mishipa ya damu na baadhi yao kukata sehemu ya mapafu kwa sababu ni sehemu ya nani yetu, fani yetu. Na kati yao wagonjwa 42 walikuwa ni watu wazima na wagonjwa 21 ni watoto.
Profesa Janabi amesema taasisi hiyo inafanya aina mbili za upasuaji mkubwa wa moyo ambazo zinahusisha kupasua kifua na kutumia tundu ndogo kwa kutumia mtambo wa cath lab, ambapo kwa wastani wagonjwa watatu hadi wanne wanafanyiwa upasuaji wa kifua kwa siku, huku wengine 10 hadi 15 wakifanyiwa upasuaji kwa kutumia tundu ndogo.
Sasa upasuaji mwingine wa pili mkubwa ambao tunafanya pale tunaita upasuaji wa kutumia tundu dogo.
Na hapa vile vile tuliweka rekodi kubwa kwa sababu tulifanya upasuaji kwa wagonjwa 1936. Na kati ya hao 1856 walikuwa ni watu wazima na wagonjwa 80 walikuwa watoto. Sasa tunaposema tunafanya upasuaji kwa kutumia tundu dogo, maana yake nini? Tunapasua kwa kupasua sentimita 2 tu, either kwenye paja au kwenye mkono, na kutumia waya kufika kwenye moyo. Na hii inatusaidia sana, na kwa nini ndio maana mnaona namba kubwa. Hawa wagonjwa kuna njia mbili tunawafanyia. Kuna wale tunawafanyia wanakuja saa 12 asubuhi, tunafanya upasuaji, saa 12 jioni tunawaruhusu.
Profesa Janabi amesema magonjwa mengi ya moyo yanasababishwa na mfumo wa maisha ikiwemo kutokufanya mazoezi, matumizi ya sigara na pombe kwa wingi, na kuasa Watanzania kujenga tabia kufanya mazoezi na kupima afya mara moja au mbili kwa mwaka.
Kuendelea kutoa elimu kwenu nyinyi kama wanahabari na wananchi kwa ujumla, jinsi ya kuishi katika maisha yaliyokuwa na afya njema, kwa sababu magonjwa yetu sisi 90% yanaweza kukingika kwa kufanya vitu rahisi kabisa, kufanya mazoezi. Na mazoezi tunayo sisi tunayo advocate kubwa pale. Kwa mfano, unatakiwa kila mmoja wetu kutembea hatua 10,000 kwa siku, na wengi wenu kama sio wote mna simu hizo zinaweza kuhesabu hatua, lakini hii tunataka tusambaze kwa jamii nzima.
Hadija Said, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Deus Kibamba amesema nchi za Afrika zina mambo mengi ya kujifunza kutoka kwenye uchaguzi mkuu wa Kenya. Tupate taarifa zaidi.
Deus Kibamba amesema kuwa tofauti na chaguzi nyingi zinazofanyika kwenye mataifa ya Afrika, uchaguzi mkuu wa mwaka huu nchini Kenya umekuwa ni uchaguzi wa mfano kutokana na namna Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini ilivyouandaa.
Nimeona katika mwezi huu uliopita na mwezi huu nikiwa na mwangalizi wa uchaguzi, tunaita mwangalizi wa uchaguzi wa awali. Uchaguzi umeendelea kwa muda mrefu, lakini zoezi la kupiga kura ndo lilikuwa limefanyika jana. Sasa nilichokiona ni kwamba wenzetu wana mambo kadha ya kujifunza. Miaka mingi sana Kenya ilikuwa inalaumiwa kwa kupiga kura kutokana na ukanda na ukabila. Lakini mwaka huu kwa mara ya kwanza Kenya imefukia ukanda na ukabila. Maeneo machache unayoyaona yakiwa bado yanachomoza ukanda na ukabila ni maeneo ambayo ni kama wapiga kura wameshangaa. Unajua mambo mapya yakija, sio rahisi kuyakubali kirahisi rahisi. Unamuona mtu wa kabila yako akipigia debe mtu wa kabila ambayo mlidhani ni mahasimu siku za nyuma. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza nimeona siasa za Kenya kwa kweli zimejitahidi kufukia ukanda na ukabila. Na nikupe mfano tu, eneo la Mount Kenya, eneo la Mlima Kenya kama mnavyoita, ambako kumejaa Wakikuyu, huko Gichugu, huko Kiambu, unakuta kwamba watu wako tayari kupiga kura kwa mtu ambaye sio Mkikuyu. Kwa hivyo hilo nadhani nimeliona ni jambo kubwa sana ambalo Kenya imejifunza. Miaka yote tangu nianze kuangalia uchaguzi wa Kenya mwaka 97, miaka yote Kenya ilikuwa na tatizo la kupiga kura kwa kutazama kabila yangu. Hata angekuwa ni mtu si maarufu, ni mgombea ambaye kwa kweli anaonekana sifa zake ni za kubahatisha, kwa sababu angekuwa hana sifa asingeteuliwa na tume, lakini anazo sifa, lakini sifa za kianzio. Lakini wako wagombea ambao ni magwiji, mgombea ambaye ana sifa kupitiliza, bado mwananchi wa Kenya alikuwa tayari kumpigia kura mtu wa kabila yake. Uchaguzi huu nimeona mambo yaliyoendelea sana pale yalikuwa ni mambo ya siasa za sera. Sera, pesa yetu itatumikaje vizuri? Pesa ya corona imekwenda wapi? Kwa wale ambao wanafuatia siasa za Kenya, kulikuwa na mambo pale ya pesa za corona. Lakini wengine wanauliza mabarabara yamejengwa, lakini ardhi ya Kenya bado inamilikiwa na familia chache tu. Ardhi yote ile ya Kenya, tofauti kidogo na sisi hapa ambapo ardhi kwa kweli ya Tanzania ukitaka ardhi mpaka leo unaweza kupata. Kenya familia chache, makabila machache, actually hata si makabila, familia zimeshikilia ardhi.
Amesema kuanzia kwenye zoezi la uandikishaji wapiga kura, kampeni za uchaguzi na zoezi zima la kupiga na kuhesabu kura zilionyesha namna Wakenya walivyojiandaa, huku masuala ya ukabila yakiwekwa pembeni. Amesema kuwa Kenya imeendelea zaidi katika misingi ya upigaji kura, kwa maana sasa kuna uhuru na haki katika upigaji kura, huku raia wake wanaoishi nje wakipewa fursa ya kupiga kura. Mchambuzi huyo amesema wakati wa matokeo ya uchaguzi yakiendelea kutangazwa, wapiga kura na wagombea wao wameendelea kuwa watulivu na kuwasihi wale ambao hawataridhishwa na matokeo kufuata utaratibu wa kisheria wa kupinga matokeo mahakamani.
Mkano uliopo katika uchaguzi huu uliofanyika jana ni mkali sana. Lakini watu hawana wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu tume ya uchaguzi ya Kenya inaweza kumtangaza mshindi na kura zinahesabiwa kwa kweli kwa uwazi. Nimeona hata wale watazamaji tunaruhusiwa kusimama na kutazama kura moja. Hii ni ya ndugu fulani inawekwa pale, hii ni ya ndugu fulani inawekwa pale. Kwa hivyo uwazi ni mkubwa, lakini hata kama matokeo yameshatangazwa ya urais na ubunge, ikionekana kwamba wewe huridhishwi, kwa mfano Bwana Odinga au Bwana Ruto ama Bwana Wajo akionekana kwamba haridhishwi, wanachoweza kufanya ni kwamba unakwenda mahakamani kupinga matokeo. Sisi hapa kwetu Tanzania hilo bado hatujafanikiwa. Huwezi kuruhusiwa kwenda kufungua kesi dhidi ya matokeo ya urais hapa Tanzania. Tume ya uchaguzi kishatangaza, ni kosa, unatenda kosa la kisheria hata kufikiria kwenda mahakamani. Yani kufikiria tu kwenda mahakamani umeshatenda kosa. Kwa hivyo wenzetu hawana wasiwasi, kwa sababu ikionekana kwamba aliyetangazwa sio yule wanayedhani ameshinda, watakwenda mahakamani, na wana historia ya kwenda mahakamani. Waliwahi kupinga matokeo safari iliyopita, uchaguzi uliopita, na mahakama ikatengua ushindi wa aliyetangazwa, uchaguzi ukatangazwa tena, halafu wakashinda wale ambao walikuja kushinda baadaye. Bahati nzuri sana aliyekuwa ameshinda mara ya mwanzo ndio alikuja kushinda tena, lakini angalau kuna huo upenyo.
Kwenye uchaguzi huo ushindani mkubwa upo kwa wagombea wawili wa urais ambao ni naibu rais William Ruto wa chama cha UDA na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga wa muungano wa Azimio. Esha Mohamed, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Balozi wa usalama barabarani Ramadhani Msangi amesema bado mkakati wa kupunguza ajali za barabarani haujashirikisha kikamilifu wadau muhimu katika kutekeleza jambo hilo, jambo ambalo linachangia kuendelea kwa matukio ya ajali nchini. Ernesta Mtasiwa anafafanua.
Balozi huyo wa usalama barabarani ameyasema hayo wakati akizungumza na Mlimani TV kuhusu kuendelea kuripotiwa kwa matukio ya ajali ambayo yanaendelea kugharimu maisha ya Watanzania na kuwaacha wengine na ulemavu. Amesema kuwa kunapaswa kuwepo mkakati wa pamoja utakaoshirikisha Jeshi la Polisi, kitengo cha usalama barabarani, Wakala wa Barabara Mjini na Vijijini TARURA, Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS na wengine wakiwemo wamiliki na madereva wa magari ili kutokomeza matukio ya ajali.
Tatizo la ajali nchini ni tatizo kubwa pengine kuliko jinsi ambavyo watu tunaweza kulifikiria au namna ambavyo tumekuwa tunalichukulia. Kuna matatizo kwa upande wa mtu mmoja mmoja, kuna matatizo upande wa jamii, lakini kuna matatizo kwa upande wa mifumo ambayo tunayo. Na tunapozungumzia mifumo kwa mfano, tunazungumzia mifumo yetu ambayo iko kwenye serikali. Kuna mambo mengi sana ambayo serikali inatakiwa kuyafanya kuhusiana na kuimarisha usalama barabarani na pengine kupunguza hizi ajali za barabarani pia. Hapa tunazungumzia vitu kama mikakati kwa mfano. Katika kipindi changu cha ubalozi mathalan, sijawahi kusikia kipindi gani ambapo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani wamewahi kutupa mkakati ule ambao ulionyooka wa kukabiliana na ajali za barabarani, pengine namna ya kuzipunguza. Na hili si jambo ambalo pengine linaweza likawa katika ngazi za juu tu, hata ngazi za wilaya, DTOs, RTOs katika ngazi ya mikoa. Binafsi sijawahi kusikia wakizungumza mkakati ulionyooka kabisa wa kukabiliana na ajali, kwamba tutafanya kitu fulani na fulani na fulani ili hizo ajali ziweze kupungua. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa kuna tatizo la kimfumo na haliishii polisi tu.
Ziko mamlaka zingine ambazo zinahusika na usalama barabarani, mathalan TANROADS au TARURA ambao wanahusika na uimara wa miundombinu. Ni mara ngapi ambapo pengine tumewahi kuwasikia wakieleza mikakati yao namna gani wanaweza wakapunguza ajali za barabarani, au tunasubiri pengine tukio litokee ndio hatua ziweze kuchukuliwa? Kama ambavyo tumekuwa tunaona mathalan ajali inapotokea eneo fulani, barabara ilikuwa labda na mashimo, ndio watu wanakwenda kuziba mashimo. Kwa upande wa polisi, ajali inapotokea pengine kama ajali ya jana ya Shinyanga tunasema ya trekta ambalo halikuwa na taa. Ni haya matatizo yapo, hayako Shinyanga peke yake, yako karibu mikoa yote ya kanda ya kati. Nimekuwa nikiyaona hayo matrekta ambayo hayana reflector, hayana taa. Ukienda eneo la Mufindi kule kwa mfano, yale yanayobeba mbao na yameshawahi kusababisha ajali mara kadhaa. Sasa haya yapo siku zote, tunajua kwamba yapo. Ni kwa nini hatua zimekuwa hazichukuliwi kabla ajali hazijatokea? Ni kwa nini tuwe tunasubiri mpaka ajali itokee ndio hatua ziweze kuchukuliwa, tuanze kukagua hayo matrekta, tuanze kutoa elimu na vitu vya namna hiyo? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna shida kubwa sana katika mfumo.
Kwa upande mwingine, Msangi amewataka watumiaji wa barabara kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali hizo.
Upo umuhimu wa kuendelea kuelimishana. Hilo ni jambo kubwa sana la msingi, kwa sababu usalama barabarani ni jukumu letu sote. Kwa hiyo lazima kila mtu aelewe kwamba anao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na barabara salama, sababu hatuwezi kuwa salama kama sisi wenyewe hatujishirikishi katika usalama barabarani. Ni muhimu tujue kwamba kila mtu ni mtumia barabara, maisha ni barabara. Kwa hiyo kama maisha yetu yote ni barabara, hatuwezi tukawa salama kama hatutazifanya hizo barabara kuwa salama. Na tusitegemee kwamba kuna mtu atakuja kuzifanya barabara ziwe salama kwa niaba yetu. Ni sisi wenyewe tunatakiwa kuwajibika.
Ikumbukwe kuwa ni hivi karibuni tu wanafunzi 10 wa shule walifariki dunia katika ajali ya basi la shule mkoani Mtwara, na siku chache baadaye watu 20 wamefariki katika ajali iliyohusisha magari matatu na trekta katika eneo la Mwakata wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Ernesta Mtasiwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mkulima John Haule kutoka mkoani Njombe amekuwa miongoni mwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM waliochukua na kurejesha fomu za wagombea nafasi ya ubunge wa Afrika Mashariki. Sofia Maraki anatuarifu zaidi.
Ndio kwa maana nimebainisha jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwenda kushawishi wale wabunge, lile bunge liwe linaonekana mubashara, kwa sababu tunasema the East African Community belongs to the citizen. Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ya wananchi, kwa sababu inaendeshwa kwa kodi zinazotozwa kwa wananchi. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wananchi sasa kuweza kupata shughuli zote zinazofanywa na bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndio jambo la pili nimesema kabisa kushawishi pia wale wabunge sheria zibadilike sasa, wabunge wale fike kipindi waongezeke, maana demographic wise kuanzia mwaka 2000 mpaka leo 2022 watu wameongezeka, lakini wabunge ni 9 tu. Kwa hiyo ifike kipindi wale wabunge waongezwe angalau 50 ili uwakilishi uwe na uhalisia kati ya idadi ya watu na wale wanaotuwakilisha kule. Lakini jambo la mwisho nimebainisha kwamba kuwe na geo constituency, kuwe na majimbo mahususi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani geographically, ili wale wabunge sasa wao wanachaguliwa kwenye majimbo na kuwakilisha Afrika Mashariki, wananchi washiriki moja kwa moja, kwa sababu tunasema one of the principles of the East African Community is democracy. Demokrasia ni pamoja na citizen participation katika shughuli nzima ya uongozi ndani ya jumuiya.
Cha kushangaza zaidi, Haule ni staili yake ya kurejesha fomu hiyo katika ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi CCM jijini Dar es Salaam na kufika na usafiri wa trekta.
Lakini kwa kuhitimisha tu niseme kwamba nimekuja hapa kwa kutumia usafiri wa trekta. Moja kati ya shabaha ni kwamba Chama cha Mapinduzi kwa asili yake ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Hata baba wa taifa mwaka 1995 alishasema CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Kwa hiyo mimi nawakilisha lile kundi la wakulima ambao ni wanachama asilia wa Chama cha Mapinduzi. Na la mwisho kabisa ni kutumia chombo hichi cha trekta kutoa hamasa kwa wazalendo wa Afrika kufika kipindi tuwekeze sana katika shughuli za kilimo ili kuweza kuishi ile concept of self reliant, yani dhana nzima ya kujitegemea kwa chakula.
Zoezi la kuchukua fomu na kurejesha fomu hizo za kugombea nafasi ya ubunge wa Afrika Mashariki linakamilika tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sofia Malaki, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Taarifa yake Sofia Malaki inatupeleka kuangazia habari za kimataifa. Raia wa Kenya bado wanasubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi wa rais, huku matokeo yanayotangazwa yanaonyesha ushindani mkali kati ya wagombea wawili William Ruto na Raila Odinga. Cleopatra Ngesi ana mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Mchakato mrefu wa uhesabuji kura nchini Kenya bado unaendelea, ambapo maafisa wa uchaguzi wakishiriki zoezi la kuhesabu kura tangu Agosti 9 huko Eldoret, eneo maarufu kwa uchaguzi wa urais. Wakenya milioni 22 wamepiga kura Jumanne Agosti 9 kumchagua mrithi wa Uhuru Kenyatta Lakini pia serikali za mitaa, wabunge, magavana na maseneta wamechaguliwa. Kando na matukio machache, uchaguzi huo kwa ujumla ulikuwa wa amani nchini, ingawa baadhi ya wapiga kura waliamua kutoshiriki kwenye uchaguzi huo. Katika maeneo kadhaa kulikuwa na ucheleweshaji wa kupeleka vifaa, kuharibika kwa vifaa vya utambuzi, na kufikia mida ya saa 10 jioni jana iliripotiwa kuwa kulikuwa bado na watu wakipiga kura katika baadhi ya vituo vya kupiga kura, lakini vituo vingi vilikuwa vimefungwa kulingana na tume ya uchaguzi ya Kenya. Ukusanyaji wa matokeo bado unaendelea. Tume ya uchaguzi imetoa wito kwa Wakenya kuwa wavumilivu. Kwa upande wa Baraza la Kitaifa la Makanisa lenye nguvu nchini Kenya linatoa wito kwa wagombea wote kukubali matakwa ya raia na kuwahimiza wale ambao hawajaridhika na matokeo kutumia haki badala ya vurugu. China yaonya kuwa haitavumilia harakati za kujitenga na Taiwan na imeapa leo kutokuvumilia kabisa vitendo vya kutaka kujitenga na Taiwan na kusisitiza kuwa itakichukua kwa nguvu kisiwa hicho kinachojitawala chenyewe ikiwa itahitajika. Onyo hilo kutoka kwa Beijing ambayo inazingatia Taiwan kama sehemu ya himaya yake. Ofisi ya China inayohusika na masuala ya Taiwan imetoa leo waraka unaoeleza jinsi inavyodhamiria kukinyakua kisiwa hicho kupitia mkururo wa hatua za kiuchumi na shinikizo la kijeshi. Waraka huo umesema China iko tayari kutengeneza nafasi kubwa ya kuungana upya, lakini haitaacha nafasi ya vitendo vya kujitenga kwa njia yoyote ile. China mara ya mwisho ilitoa waraka wa aina hiyo kuhusu Taiwani mnamo mwaka 2000. Usafirishaji wa mafuta ya Urusi kupitia bomba la Druzhba kwa baadhi ya nchi za Ulaya umekatizwa tangu mapema mwezi Agosti. Kampuni ya Transneft inaeleza kuwa malipo yake kwa haki ya kupitisha mafuta ya Urusi nchini Ukraine yalikataliwa na kampuni ya Ukraine ya Ukrtransnafta mwishoni mwa mwezi wa Julai kwa sababu ya vikwazo vya nchi za Magharibi. Ukrtransnafta ni kampuni inayotoa huduma muhimu kwa usafirishaji wa bidhaa ghafi. Hata hivyo, malipo ya haki hizi yalikataliwa kwa sababu yalifanyika na benki ya Gazprom Bank ambayo iko chini ya vikwazo vya nchi za Magharibi. Kwa sasa hakuna majibu kutoka kwa upande wa Ukraine kuhusu usumbufu huu wa kukatishwa kwa kusafirishwa kwa mafuta ambao umesababishwa mara moja kupanda kwa bei ya mapipa kwenye masoko. Licha ya vikwazo vya Ulaya dhidi ya Moscow, mafuta na gesi ya Urusi yanaendelea kupitia Ukraine. Mwishoni mwa mwezi Mei, nchi wanachama 27 wa Umoja wa Ulaya walikubaliana juu ya kusimamishwa hatua kwa hatua ifikapo mwisho wa mwaka kuhusiana na uagizaji wa mafuta ya Urusi yanayosafirishwa kwa meli. Msamaha wa muda umetolewa kwa mafuta yanayosafirishwa na bomba la Druzhba ili kuondoa kura ya turufu ya Hungary ambayo hupata wingi wa vifaa vyake kutoka kwao. Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mashabiki na wadau wa soka jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao juu ya ratiba iliyotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF inayozihusisha timu za Simba, Yanga, Azam na Geita Gold zitakazoshiriki michuano ya Afrika msimu huu. Godwin Chiloleti anatuarifu.
Mashabiki na wadau hao wa soka wameonyesha matumaini makubwa ya timu za Tanzania kufanya vizuri, lakini pia wamesema hawaidharau timu yoyote waliopangiwa, kwani kwenye michuano ya CAF hakuna timu dhaifu. Vilevile mashabiki wa Simba na Yanga hawakusita kuelezea matumaini makubwa walionayo juu ya timu zao kufanya vizuri kwenye michuano hiyo kutokana na usajili wa wachezaji wazuri walioufanya.
Ratiba ni nzuri kwa sababu kila timu imejiandaa kushiriki michuano ile. Kwa nadhani ni ratiba nzuri, kama Simba wamejiandaa na timu zingine pia zimejiandaa. Kwa mfano ukiona Simba wamesajili vizuri kwa wana wachezaji wazuri wa kuweza kupambana. Kwa Simba, kwa timu yoyote ambayo inakutana nayo kwenye michuano ya CAF ni timu nzuri. Kisha ona timu imefika kwenye michuano ya CAF na maana ni timu nzuri. Michuano ya CAF haziendi timu za ajabu ajabu, ni timu ambazo zinaongoza kwenye ligi zao ndio zinafuzu mpaka zinaenda kushiriki CAF. Kwa hamna timu mbovu, kwa ni timu nzuri na ukiwadharau wanaweza kukufunga na wakakutoa. Kwa Simba lazima wajiandae. Hamna timu underdog kwenye michuano ya CAF.
Kwenye klabu bingwa, timu ya Yanga itasafiri kuelekea Sudan Kusini kumenyana na Zalan FC Rumbek, wakati Simba wao watasafiri hadi Malawi kuifuata timu ya Nyasa Big Bullets, na mchezo hiyo inataraji kupigwa kati ya Septemba 9 hadi 11, huku kwenye kombe la shirikisho timu ya Geita Gold itakipiga na Hilal Al Sahil ya Sudan, na klabu ya Azam itaanzia hatua ya pili kwenye michuano hiyo ya shirikisho ikisubiri mshindi kati ya Al Akhdar ya Libya na Al Ahli ya Khartoum Sudan. Mchezo unataraji kupigwa kati ya Oktoba 7 hadi 9.
Kwa sasa hivi timu ni timu. Wakati fulani kama unavyojua kwamba tulikuwa tunawadharau hapa wa Somali, lakini tumeona jinsi walivyotoa upinzani juzi hapa katika timu yao za taifa. Sasa na hii Sudani Kusini sisi tutaichukulia kama timu nyingine yoyote ile. Tunataka tucheze nao kama timu nyingine yote tutakayocheza naye katika mzunguko wa kwanza huo.
Maanake huu ndio mzunguko mzito sana wetu, tutacheza nao kama timu nyingine yote. Kusema kweli, kwa mwaka huu siwezi kusema sana kinatosha au kitosha, lakini kwa kiasi fulani kinakidhi haja ya wapenzi wa Yanga na timu ya Yanga, ila tu kuna ingizo kidogo, bado kuna wasiwasi upande wa beki. Upande wa beki kusema kweli pale kidogo na tumepungukiwa kidogo, lakini kwa kule mbele yale na Aziz Ki na nini na nini watatupa matarajio tunayotegemea wana Yanga.
Mimi nimepangiwa upande wa COSAFA, ni kugumu kidogo kuliko alikopangiwa mtani wangu, lakini kwa sababu ya ubora wa timu yangu nitatoboa. Nitamfunga Bullets, nitaenda kuwafunga wale Red Arrows wa Angola. Nataka kuingia makundi.
Godwin Chiloleti, Mlimani TV.
Mshambuliaji Timo Werner wa Chelsea ya England ameachana na klabu hiyo na kujiunga na klabu ya RB Leipzig inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani. Medadi Peter anatuarifu.
Dira michezo kimataifa inaanzia nchini Finland ambako mchezo wa UEFA Super Cup kati ya Real Madrid bingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya na Eintracht Frankfurt bingwa wa michuano ya Europa unapigwa usiku huu katika uwanja wa Helsinki Olympic nchini Finland. Real Madrid mabingwa mara nyingi zaidi wa UEFA wakiwa wamefanya hivyo mara 14 watashuka dimbani kutafuta kombe la pili la UEFA Super Cup chini ya kocha Carlo Ancelotti aliyeongoza kutoa taji hilo mwaka 2014. Frankfurt bingwa Europa naingia katika mchezo wa leo na kumbukumbu ya kuchapwa 6-1 na Bayern Munich katika mchezo wa kwanza wa ligi nchini Ujerumani mwishoni mwa juma lililopita. Mchezo huu utakuwa wa kwanza wa mashindano ya UEFA ngazi ya vilabu kuamliwa kwa teknolojia mpya ya kutambua offside ambayo imetumika kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya Euro ya wanawake mwaka 2022 na imethibitika kutumika kwenye msimu ujao wa mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya pamoja na michuano ijayo ya kombe la dunia mwaka huu. Mara ya mwisho kwa Real Madrid kukutana na Eintracht Frankfurt ilikuwa mwaka 1960 wakati Madrid aliposhinda magoli 7-3 katika mchezo wa fainali ya kombe la washindi. Mchezo ambao uliweka historia ya kuwahi kushuhudiwa na mashabiki wengi zaidi waliokuwa 127,000 ikiwa ni idadi ya juu kabisa kuwahi kushuhudiwa katika historia ya mashindano ya UEFA. Timo Werner amekamilisha dili la kurejea kwenye klabu yake ya zamani ya RB Leipzig ambaye amesaini mkataba wa kuitumikia klabu hiyo mpaka mwaka 2026 kwa euro milioni 30. Inafahamika kuwa moja kati ya sababu kubwa ya kuamua kurejea RB Leipzig ni kuhakikisha anapata muda mwingi wa kucheza ili kupambania namba katika timu ya taifa ya Ujerumani kuelekea kunako kombe la dunia la baadaye nchini Qatar. Katika michezo 89 aliyoitumikia Chelsea amefunga magoli 23 ikiwa ni kiwango cha chini kabisa ukilinganisha na maisha yake ndani ya RB Leipzig ambaye alifunga magoli 95 katika michezo 159. Klabu hiyo ya Bundesliga imemkabidhi Werner jezi nambari 11.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hivyo ndivyo ninavyohitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Lucia Wilbert. Nikukumbushe tu tarehe 23 Agosti 2022 itakuwa ni siku ya sensa ya watu na makazi, hivyo jiandae kuhesabiwa kwa maendeleo ya Tanzania.